Watu wangu wa nguvu, watu wangu wa TikTok, jambo Kenya. So kwa sasa naongelea zile countries zenye at least lazima ukuwe umetravel kwenda country ingine ndio ukuje apply kwenda hiyo country. Country kama Canada wanaonanga sana travel history. Country kama America, Australia na unataka kwenda kutravel. By the way, nikiongelea mambo na kutravel mi huwa tu naongelea tu tourist visa na visit visa. Tourist na visit peke yake. So ukitaka ni at least ukuwe na ile chances ya kupata visa kwa country kama America, Australia, Canada, ukuwe na travel history mzuri ya kwamba ulikuwa umeenda labda umetravel ukaenda Netherlands, ukatravel maybe ukaenda Spain, yaani uprove ya kwamba you are a tourist ya kweli, ya kwamba umai travel na ukarudi, hata kama ni country moja, hata kama ni Dubai peke yake. By the way, unajua Dubai kuna watu wamepata visa juu ya Dubai. Mtu ameenda pale Dubai akatembea hivyo hizo akapata hiyo mastamp akarudi, akakuja akajaribu Canada na akapata. Unaona? So msidharau Dubai bana. Juu kama wasungu wapi wanakimbilia Dubai bana, kwa maholiday. So Dubai sijui wanaongeleanga aje, wanasemanga it's like a market, no, not market. Yani ile center ya tourist ya Gulf. Yani tourist attraction ya Gulf mzima iko Dubai. Mimi mwenyewe sijaifika, lakini kukua, unajua iko na the tallest building in the world. Usicheze na Mwarabu bana. Alisema hata kama mzungu atanishinda na akili na mamilitary na manini, lakini kwa nyumba wacha niwekelee kitu yangu, kitu mzito. Alafu saa hizi pia nikasikia sasa Saudi pia wanachenga kitu kingine wa simu, wanataka kuchapa ile ya Dubai. Alafu pia kwa sports, saa hii kwa sports Saudi ndio imewika kuliko kushinda hizo countries zote za Waarabu. Saudi. Unajua mahali penye Benzema ako? Unajua Benzema ako wapi? Unajua Ronaldo ako wapi? Hao wako Saudi Arabia, clubs za Saudi Arabia. Kwa hivyo Saudi Arabia wameamua wale walifanya ikuwe nini inaitwaje kukua tourist. Dubai waliamua kufanya country yao ikuwe tourist attraction. Nini Saudi wakafanya sasa ikuwe ya sports. Kama ni boxing ni Saudi. So kama kawaida mimi ni yule mzee wa kuandika ma CV, professional CV, ukitaka CV Europass, ukitaka Canadian format, pia ukitaka certificate na utaki kwenda shule certificate ya caregiver, pia unitafute, zinapatikana. Pia mimi na ukitaka kufanya application ya tourist visa ama visit visa ama ulikuwa umefanya ukapata refusal, unataka kufanya reapplication, pia ninafanya. Sawa? Kwa hivyo changamka. Leteni kazi nani. Haya.